Mabwalo tunajenga ya kutosha, matundu ya choo tunajenga ya kutosha, ambazo haya yote yanatokana na fedha hizo ambazo nimezitaja. Na mpaka hivi sasa tumeweza kutekeleza ujenzi kwa 81%. Tujipigeni makofi. Sasa zile asilimia zilizobaki, kwa sababu mradi huu, miradi hii, fedha hizi zilizoingia zinasimamiwa kwa force account. Force account kwa maana fedha zinakuja kwenye account za shule, na tunatumia local fundis kwa maana mafundi wanaopatikana katika maeneo ya mradi. Tunatumia wahandisi na wataalam kutoka kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Kisarawe. Lakini pia tunakuwa na kamati za ujenzi kwenye shule husika. Lakini kubwa kuliko yote kunakuwa na nguvu za wananchi. Na mimi nimefurahi sana nguvu za wananchi zimeonekana kwenye mradi wa madarasa matatu kwenye shule hii ya msingi ya Kora. Kwa hiyo mjipigie makofi katika hili. Sasa kwenye zile zilizobaki, Mheshimiwa Mwenyekiti, uniruhusu niseme yafuatayo kabla sijaendelea. Sasa hivi tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi, na ni matumaini yangu wanakijiji wote, wanakitongoji wote mliokuja hapa mmejiandikisha. Mmejiandikisha kwenye orodha na daftari ya wapiga kura? Ndio. Wanajiandikisha waonyeshe mikono. Haya basi, na mjipongeze. Mtendaji, ni kweli haya? Ni kweli? Basi tunashukuru kwamba mmejiandikisha. Sasa mimi ukiacha kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika wilaya ya Kisarawe, lakini pia ni kamisa wa Chama cha Mapinduzi, ni mlezi wa Chama cha Mapinduzi na mjumbe halali wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya. Mwenyekiti, naomba uchukue haya. Mimi sitakuwa tayari kuruhusu viongozi ambao wameshindwa kusimamia miradi katika maeneo yao wachaguliwe tena kupitia Chama cha Mapinduzi kwenda kugombea kwa wananchi. Mheshimiwa Rais amesema kero za wananchi zitatuliwe na viongozi wote. Fedha za serikali zikifika ni lazima zisimamiwe na viongozi wote. Kama kuna diwani, kama kuna mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, eneo lake limepata fedha za serikali, iwe ni serikali kuu ama fedha zinazotokana na mapato ya ndani ya wilaya, na miradi katika eneo lake inasuasua, mimi mwenyewe nitahakikisha jina lake halirudi na hataweza kugombea kwenye nafasi yoyote ile kwenye ngazi zozote zile za uchaguzi. Kwa sababu huko nyuma tulikuwa tunalalamika. Mimi nasema Kisarawe ya mwaka 2015 sio Kisarawe ya mwaka 2019. Kweli si kweli? Kweli. Na huko tunakoelekea ni kuzuri zaidi. Na uzuri tuna mheshimiwa mbunge mchapakazi, kijana kihindi kideke, wenyewe mnasema Kizaramo, ambaye ni mbichi mbichi, ukimwona na anavutia. Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, ndugu yetu Jafo, anatupigania sana na tunapata fedha zinazotusaidia kupunguza changamoto kwenye sekta mbalimbali ndani ya wilaya yetu ya Kisarawe. Sasa tuwezi tukawa tunapata hizi fedha zinashindwa kusimamiwa vizuri na viongozi wetu. Sasa mwakilishi wa mkurugenzi, naomba nawe uchukue hili, maanake kwenye utekelezaji wa miradi yetu, jamani wazee oye! Kwenye utekelezaji wa miradi yetu, mzee wangu kaa hapo mbele nikuone na mimi. Kwenye utekelezaji wa miradi yetu. Sasa kijana, inabidi umpishe mzee akae huku mwishoni. Katika utekelezaji wa miradi nimepongeza, tumefikia kwa 81%. Lakini mimi nitaka tufikie kwa 100%. Na ninajua uwezo huo tunao. Kinachotukwamisha ni sisi viongozi wenyewe kushindwa kusimamia vizuri hizi fedha. Haiwezekani fedha zitoke kwenye maeneo yote. Kuna mradi pale tulizindua Kauzeni, mamangu ulikuwepo.
Mwenge wa Uhuru ulivyopita mwezi wa 7. Ule mradi umeisha mapema, umeisha vizuri, kulikuwa kuna changamoto ndogo tu. Fedha zilizotolewa kwenye mradi wa Kauzeni, fedha zilitoka mwezi wa pili, tukapita kwenye vijiji vyote tukafanya hamasa. Ni fedha zile zile zimetoka kwenye maeneo mengine. Ndugu yangu mwenyekiti, kwa nini wengine wamalize wengine wasimalize? Sasa hapa tunaona tuna changamoto, na uzuri hapa tuko na kamati ya TAKUKURU, tuko na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama. Ni lazima tujue kwa nini hatujafikia 100% kwenye utekelezaji wa miradi na fedha zote ziliingia kwenye akaunti. Na kamati zipo, wataalamu kutoka kwenye halmashauri wapo, viongozi wapo. Sasa tusitengeneze changamoto ambayo haitakiwi. Mimi nikasema niseme haya kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi. Mimi binafsi najua Mheshimiwa Rais anasema hataki kuona viongozi ambao sio sahihi, viongozi ambao hawaendani na kasi yake ya maendeleo. Kwa na sisi kwa nafasi zetu ni lazima tuchague viongozi sahihi kwa wakati sahihi. Na kwa sasa hivi tunahitaji viongozi ambao watakuwa ni wazalendo, na uzalendo wao tutaupima kwa jinsi wanavyoweza kusimamia rasilimali na fedha zinazoletwa kutoka serikalini, lakini pia jinsi wanavyoweza kuhamasisha wananchi kushiriki kikamilifu kujiletea maendeleo. Wananchi oye! Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu mwenyekiti na wajumbe wote mnaweza kushiriki na ndugu wananchi, niseme kwa kufanikisha hili, sisi kama serikali ya wilaya ni kati ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2015 mpaka 2020. Ibara ya 52 kifungu A na D. A kinazungumzia kuhusiana na uandikishaji wa wanafunzi kuongezeka. D kinazungumzia kuongeza ufaulu. Kwa maana sio tu tuandikishe wanafunzi, lakini wanafunzi wanaoandikishwa waweze kufanya nini? Kufaulu. Ndio maana sisi tuna mpango wetu Tokomeza Zero Kisarawe. Tokomeza Zero? Sijawasikia wananchi. Tokomeza Zero? Kutoa hamasa kwa jamii, wazazi, kila mtu kwamba ni lazima tuandikishe watoto wetu shuleni. Na sasa hivi kupitia hizi fedha tunaendelea kujenga vyumba vya madarasa ili tuweze kupitia hii ya elimu bila malipo na hamasa kubwa iliyotokea tuweze kupokea wanafunzi wa kutosha na waweze kupata sehemu ya kujihifadhi wakiwa wanapata elimu. Lakini wakiwa shuleni ufaulu wao ili uweze kuongezeka, kuna changamoto za usafiri, lazima tuwe tuna mabweni na kadhalika. Haya yote tunayazingatia katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa mimi rai yangu kwa wananchi wote, tupeleke watoto wetu wapi? Wapi? Watoto wa kiume na wa kike. Wa kiume na wa kike. Tuwaandikishe, tuhakikishe wanapata elimu nzuri. Kukiwa na miradi kama hii tushiriki, tujue fedha zinatumika vipi, tuweze kuhoji. Na najua hapa Kora hakuna changamoto kubwa ambayo imejitokeza. Kwa hiyo niwapongeze kwa hili. Lakini lazima tushirikiane katika kujiletea nini? Maendeleo. Lakini mwisho, kwa sababu niko na wananchi wa kitongoji hichi, naomba niongee yafuatayo. Najua kuna changamoto ya mifugo, na sisi kama wilaya ya Kisarawe tumeazimia kufanya operation kuondoa mifugo kwenye maeneo ambayo hawataki kuwepo. Lakini ukiachana na hilo, hao ambao wanaingilia maeneo ambayo hayawahusu ni watuhumiwa, wachukuliwe hatua kali. Lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi alishafika wilaya ya Kisarawe na timu yake pia ilifika, na sasa hivi tuna afisa wa mifugo mpya, tunatengeneza kidogo utaratibu Wa kuweza kuondokana na kero hii ambayo imekuwa ni kero ya muda mrefu moja kwa moja. Lakini kwa sasa hivi tutafanya operation ya kuondoa hii mifugo. Watuhumiwa wote wa wafugaji ambao wanaingia kwenye maeneo yasiyowahusu tutawachukulia hatua. Lakini naomba sana viongozi wetu wa vitongoji, wa kata watoe taarifa kwa wakati. Jeshi la polisi liko tayari kushirikiana na nyinyi katika kutatua hizi changamoto. Lakini najua kuna swala la vitambulisho vya wazee wetu ili wasilipe wanapokwenda kwenye vituo vya afya na hospitali. Nimeongea na mtendaji, najua kwenda kule ni mbali. Tumekubaliana ataisogeza ile huduma huku ili muweze kuipata kwa uwepesi zaidi. Wazee wote. Kora oye! Kora safi! Raha si raha. Jamani, sisi viongozi wenu tunawapenda. Si mnaona jamani eh? Eh? Na nyinyi mnatupenda eh? Basi tushikamane, tushirikiane. Tushikamane, tushirikiane. Yaani mkae mkijua sisi vijana, sisi tunajiita vijana Magufuli. Kwa sababu Mheshimiwa Magufuli ndo akatuteua, si ndio? Na akatuamini kusimamia haya maeneo ya mamlaka kuleta maendeleo. Na uzuri Mheshimiwa Magufuli hana kona kona, hapindishi. Yeye anataka wananchi kero zao zitatuliwe, waletewe nini? Maendeleo. Lakini maendeleo haya lazima yawe shirikishi. Mmeletea maji mengi sana. Naumwa, lakini pamoja na kuumwa kwangu nisingeweza kuacha wanaKora. Kazi lazima ziendelee.